Nigeria pale kuna zoezi lilikuwa linaendelea kwa sababu wa Nigeria walikuwa wamejitokeza kuhusiana na kifo cha msanii Mohbad. Mohbad alikuwa ni msanii wa Naira Marley na ilisemekana kwamba yeye aliuawa. Wa Nigeria waligoma kabisa kuamini kama kile kifo kilikuwa cha kawaida. Wanaamini aliuawa na ikaanzishwa kampeni ya kumunfollow mshikaji Naira Marley, lakini pia kutopiga nyimbo zake radio. Wakafanya mambo mengi sana which is aliwakutanisha pamoja na wakawa wanataka serikali waliwataka polisi wafukue kaburi lake ili waone kweli kilichotokea kilikuwa ni kifo cha kawaida au mwamba alikuwa anapitia manyanyaso, wamemnyanyasa mpaka imepelekea umauti wake. So jana wamepata kufukua kaburi la Mohbad, wamefukua na kilichotokea ni kwamba wanaamini Mohbad alizikwa akiwa hai. Unajua nini? Kule ndani wamekuta damu mbichi kule kwenye kaburi, na wengi sana watu walikuwa na stream live pale kwenye kaburi. Wengine walikuwa wanachukua videos na nini, yani mambo yalikuwa ni mengi, lakini yote kwa yote walikuwa wanataka kujua ukweli wa mambo. Sasa baada ya kukutwa hiyo damu huko ndani, watu sasa ndo wakawa wanajiuliza. Lakini pia wanasema babake Mohbad alipoitwa kufanyiwa interview na polisi, sura yake ilikuwa inaongea kama anajua vingi zaidi ya vile anavyoongea kwa polisi. Ni kama na kwa nini watu wakawa wanajiuliza kwa nini familia iliwahisha nani Mohbad kuzikwa haraka, yani baada tu ya taarifa, yani akazikwa haraka haraka. So watu wanahusisha vitu vingi sana, it's like there is something going on. Sasa ni nini ambacho kinaendelea? Huenda kuna vitisho ambazo baba amepewa, kuna vingi watu wanajiuliza, lakini mpaka sasa hivi hakuna mwenye jibu kamili, na polisi wao waishasema kwamba tayari walishafukua, ila maelezo mengine yatazidi kutolewa na polisi pale Nigeria. Sasa bado watu wanajiuliza nini kilitokea, kwa sababu inavyoonekana mpaka kule walikomzika Mohbad inaonekana kama mwamba walimzika akiwa hai. Mambo yamekuwa mengi sana Nigeria, na kama unavyoona watu wengi wanajitokeza kuililia haki ya Mohbad. Watu wanaamini kwamba kuna wengi wanapitia magumu kwenye hizo record label, kuna wengi wanapitia magumu kwenye maisha yao. They don't deserve it, kwamba sijui wanyanyaswe waje wauliwe. Hapana, they don't deserve it. Ndio maana wanapigania sana haki ya Mohbad, wakiwa na maana kwamba kama kuna mwingine anafanya hivyo au anafanyiwa hivyo, yani haistahili kufanyiwa hivyo wala haustahili kumfanyia mtu hivyo. Kwa hivyo kama kuna mtu anafanya hivyo kwa mtu mwingine, aache mara moja, na kama kuna mtu anafanyiwa basi aweke wazi. Na unajua watu wanashindwaga kuweka wazi kwa sababu ya vitisho, lakini ndio hivyo. As you can see, Nigeria wameungana kwa pamoja, wameprotest na hii si semi protest, yani kuandamana kama ile vita vita, hapana. Wenyewe wameaita maandamano ya amani kwa ajili ya Mohbad. Nimependa sana umoja wa Nigerians kwa sababu hawa watu wana umoja, sio tu kwenye kuupeleka muziki wao mbali, lakini pia kwenye mambo kama haya kwamba unavyofanya kitu kibaya kwa mtu, yani hiyo inakuwa inawahusu wote moja kwa moja. Ukiona watu walioacha mambo yao kuingia barabarani kwa ajili ya peaceful protest ya Mohbad ni wengi. Alafu yani unaona kabisa kwamba this is what it deserved to be. So nimependa sana, lakini pia sijui nisemaje, ila Mohbad, rest in peace brother. Na mengi yanaendelea Nigeria, yote nitakuja kukujuza hapa hapa, ila story kubwa ni kwamba ni kama unavyoona kwenye hizo video, watu wanasema nope, huyu bana alizikwa akiwa hai. Anyway, chochote ambacho polisi watasema basi mimi nitakuja kukwambia hapa hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.
Bàbá yẹn ní blood lára, ó wound jọ. Ó ní wound jọ. Ó ní wound jọ. Bàbá yẹn ṣe kó wà lára. Bàbá yẹn sì.